Oe bana, kama kawaida tuko ndani ya Sanaa Sector of Artists, mahali ambapo tunaweka mambo ya wasanii wazi na kufikia mafans wao. Kitu cha kwanza fanya hivi, pata kusubscribe hapo kwenye channel hii at Sanaa Sector TV. Hakuna kitu kinaumizaga roho sana kama kufanya kazi ambayo ushailipwa kitambo, yani ukakula kile pesa, yani kwa mpigo pale, yani kwa mpigo zaidi inakuwa ni noma sana. Na usicheze na bafu chafu, inaweza kuweka chini. Mjini ukikuja, kuja na akili tu, maana tabia utazipata tu huku. Twende kazi. Leo ndani ya nyumba niko na nani? Niko na TABBY PRAISE.
Hi guys, niko ndani ya Sanaa Sector TV. You can follow them at Sanaa Sector Facebook, Sanaa Sector Instagram, Sanaa Sector Twitter. And utabarikiwa sana. Keep watching, keep commenting, like, share and subscribe.
Uko vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Uko mzima kabisa, nashukuru.
Nimekutafuta sana kwenye mtandao wa Facebook tupige story pale, natafuta jina nashindwa ni aje hapo inakuaje? Ninakuja kupata sijui De La Rosa, De La Rosa yani inakuaje? Ni De La Rosa ama ni TABBY PRAISE?
Zote ni zangu. Lakini kwa usanii TABBY PRAISE utanipata. Utanipata kwa Facebook page TABBY PRAISE, but the normal Facebook ni De La Rose.
Okay.
Yeah.
Ndio maana nilipotea sana hapo. Hebu nipe story kidogo kuhusu muziki wako. Ulianza aje na nani anakuinspire sana kwa muziki wako?
Nilianza kuandika nikiwa high school. Lakini ni kitu ambacho imekuwa ndani ya roho yangu. Ni kama ni talent iko ndani yangu. So nilianza kuandika kutoka kitambo nikiwa high school, alafu ndio nikakuja nikatoa last year.
Okay.
Yeah.
Ngoma yako ya kwanza ni gani?
Linatawala.
Natawala. Ambayo umefanyia video juzi?
Nilifanya last year.
Okay.
Yeah, April.
Je, una ngoma ngapi kufikia sasa hivi?
Video ambazo niko nazo ni mbili, audio mbili zimebaki kutoishwa video. Yeah, so zote kwa jumla niko na nyimbo 4. Yeah, lakini kuna zingine ambazo nimeziandika bado sijazipeleka kwenye studio.
Okay. Kuna ngoma ambayo umefanya video juzi na Samato. Umeweka siri sana lakini sijui kama umesha release saizi ama ni vipi.
Iko saizi iko YouTube, ukienda pale TABBY PRAISE utaipata. Na utaweza kubarikiwa. Saizi iko kwa YouTube.
Iko tayari tunaweza kuiona pale.
Yeah, iko tayari.
Hapo sawa. Inakuwa hivi ati umetoa ngoma mpya kwenye studio alafu unakuja unamsikilizishia rafiki yako. Badala ya kuambia ngoma iko sawa na kuambia ngoma yako fake kabisa haipendi. Utaweza mjibu aje rafiki yako?
Itakuwa imeniguza, lakini pale kama a minister of God mwenye anajua ni nini anafanya, nitachukua tu ile word ambayo amenipatia, sitaichukua na uzito sana, lakini najua si yeye peke yake. Kuna watu ambao wako na wivu, kuna wale ambao watakwambia ukweli na kuna wale ambao watakwambia hiyo kitu si mzuri.
Yeah.
Sasa itabidi nimebalance, nijue kama ni mtu ambaye ako na wivu ama ni mtu ambaye ananiambia ukweli. Yeah, so ni neema tu ndio itanisaidia nijue vile nitafanya.
Okay. Okay. Kufikia saa hizi kwa wasanii wamekufa wengi sana. Kuna jamaa alikuwa comedian kwa Churchill Show alikuwa anaitwa Kase alifariki juzi. Kuna Benny Jachigo leo Angla jana tena mwingine tena akafariki mwingine. Kwa nini chanzo ya wasanii kufariki sana kwa mfululizo hivi?
I guess saizi kitu ambacho kinafanya young youth, nitasema youth, ni kwa sababu I guess ni depression. Kwa sababu mtu anakuwa depressed, maybe ako na ile maono ya kufanya kitu, alafu maybe anakuwa discouraged na mtu anapata disappointments mingi, maybe anaona aende ambie mtu, akiona aende ambie ule mtu mwenye anataka kwenda kumwambia, anaona ule mtu hata nikienda kumwambia ataanza kunipekua pekua na tena aende kutangazia watu wengine.
So anaona tu the only option anaweza fanya ni kujiwekea zile vitu ndani yake. So akishajiwekea ndani yake inajaa kwa akili, inaanza kumkula polepole, kisha anajiua.
Inaanza kumkula pole pole hivi.
Yeah. So many cases I guess ni mwingine anaingia kwa drugs, mwingine anaingia kwa, yeah.
Na ni vitu ambavyo havifai hiyo kwa maisha ya mwanadamu.
Na ni vitu ambazo hazifai.
Eh.
Yeah.
Sawa. Bora baba au mama?
Mimi ndasema ni wote wawili kwa sababu wote wawili ndio wanafaa kuwa na hiyo jukumu ya kulea mtoto wao jinsi inavyofaa. Lakini tukisema baba ati ajitenge kando na watoto wake, kuna vitu ambazo kama kijana anaweza fanya, ataambiwa na mama yake, but mama yake hatampatia in deep. But baba akiwa pale ataweza kumwambia hapana, kijana wangu iko hivi na hivi na hivi. Na kwa a lady, mama, kuna vitu zenye mama anafaa kuambia msichana wake ambazo baba hawezi mwambia.
Msichana wake. Hawezi.
So wote wanafaa kujumuika ili kusaidia watoto wao. So
Lakini kwa nini hii wakati unasikia wakati wa kina, ni sherehe ya kina mama duniani? Wamama huwa wanaishiwa sana, huwa wanaishiwa sana, wanasifiwa sana kushinda wakina baba. Ni kwa nini wakina mama sana hivyo?
I guess ni kwa sababu wanaume saizi wameachia wamama ile jukumu kubwa kushughulika na familia, nao wanashughulika sana na maneno ya kikazi. So wanasahau kwamba familia inafaa ikuwe ni ya the first priority. So the mother ana take that priority ya hiyo mzigo kushughulikia watoto wake pamoja na mzee. So that's why unapata mama anakuwa more celebrated than the dad. Yeah.
Ni tabia gani wewe huwezi kuacha hata ufikishe miaka 70?
Kukula sana.
Nini kingine? Eh?
Okay. Tabia yenye siwezi kuacha, napenda kucheka sana.
Hiyo ni natural.
Ni natural.
Eh.
Napenda kucheka, hiyo siwezi acha. Na kuimba.
Huwezi kabisa.
Hii siwezi. Kwa sababu inakuwa tu hata kama nimekasirika bado tu nitajipata nikiimba. Kama nimefanya nini itabidi tu nimeimba. Yeah.
Ushai kuhukumiwa kwa kosa ambayo si yako?
Sikumbuki.
Hakuna hata siku moja umeona hapa mmenionea kweli, hii sio mimi. Eh?
Kunayo moja.
Ilikuwaje?
Ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya sana.
Eh.
It was so painful. But I thank God ilienda ikakuwa solved na nashukuru Mungu. Yeah.
Ni bora daktari akupatie dawa ama kudunge sindano?
Eish, anipatie tu dawa.
Eh, kwa nini sindano?
Mimi na sindano.
Eh?
Mimi na sindano hapana.
Ampatani kabisa.
Parani kabisa. Yeah.
Ni kifaa gani siwezi kukosa chini ya kitanda yako?
Karatasi.
Kaka siwezi kukosa pale.
Kuna karatasi ya nylon iko hapo.
Eh? Nini kingine?
Maybe kama viatu nilichoka na sikuweka kwa shoe rack na tuko huko chini.
Rusha. Eh.
Yeah, viatu huwezi kosa chini.
Hapo sawa. Kuna nafasi imetokea kwa ajili yako, nafasi ya kazi imetokea kwa ajili yako. Lakini wewe lako tu wanasema tu ni badili jina lako. Lazima ubadilishe jina lako ndio uweze kupata hiyo kazi. Wanakupatia jina mbili uchague moja. Wanakupatia Jezebel na Delilah, utachagua gani?
Lazima nipate kazi nikichukua hizo jina mbili.
Uchague moja sasa kati ya hizo.
Delilah ama Jezebel?
Jezebel.
Delilah alinyoa nani?
Samson.
Samson. So hapo hivyo alikuwa na werevu. So hapo naweza sema naweza chagua Delilah. At least nitaweza kuwa na hiyo
Delilah ananyoa nyoa. Eh?
ananyoa watu. So hapo hivyo alitumia knowledge yake ndiye akapata ukweli yenye alikuwa anataka. So hata mimi naweza kuwa Delilah, at least nipate chenye nataka kujua kutoka kwa mtu.
Hey, nare kweli. Nini ambacho huwezi kuishi bila kwa maisha yako?
The love of God.
Ukikosa hivi yani umekwisha.
Ai, bila God, ai, sijui kama yenyewe ni God tu.
Eh.
Yeah, God, God.
Sawa. Ni msemo gani ushai kusoma kwenye matatu na ikakuchekesha sana?
Ui.
Yaani unaona imeandikwa pale kando unasema tu wa kweli dunia na mambo wami Kenya yani.
Ui, siwezi kumbuka saizi. Lakini kuna moja. Though sikumbuki. But ilinifurahisha sana. Nakumbuka, siwezi kumbuka saizi.
Eh. Unapenda kula chakula gani?
My favorite food is any food yenye ni delicious. Yeah. But ile favorite naweza sema ni chapo.
Chapo. Haya, afadhali kunyima ugali lakini chapati ukuweke pale.
Chapo.
Mademo aina gani ambayo huwezi kuendana nayo?
Wale ambao hawataki kujua maneno na Mungu. Ambao tabia zao haziambatani kabisa na njia za Kikristo.
Au hapana.
Yeah.
Mtume Paulo anahusika kuandika vitabu ngapi kwenye Biblia? Vitabu ngapi? Yani epistles, eh? Ya Paulo.
Oi, ine.
4. Kweli 4?
Preview.
Ushaenda kwenye supermarket, umefanya shopping yako vizuri, lakini kufika pale kwenye counter ukakuta tena pesa ambayo uko nayo hazitoshi. Inabidi sasa urudishe vitu hizi kadhaa pale kwenye shelf pale, eh? Uko nayo ujasiri ya kurudisha kweli?
Yeah.
Utarudisha ama
Naziacha tu hapo hivyo kando. Yenyewe si mara moja ama mara mbili. Kama sijaandika shopping list, naenda najipata, oh, kumbe chenye nimechukua pesa imeisha, so inabidi tu nimeziacha tu hapo hivyo kwa counter.
Eh. Una tattoo kwenye mwili wako?
No, sina.
Kwa nini hutaki kuchora tattoo?
Ah, sizipendi kabisa. Sizipendi.
Eh. Ni tabia gani haupendi kuona kwenye kutoka kwa ma-MC? Ma-MC wetu hawa.
MC. Siwezi sema. Siwezi sema kuna tabia ambayo sipendi. Maana sijaona tabia ambayo si sahihi. Yeah.
Bora uchafuliwe jina au roho.
Nikichafuliwa jina, ku bring it back itakuwa ni ngumu. But roho nita let go haraka. But jina, kuchafuliwa jina si kitu mzuri.
Eh. Nini tofauti ya mchokozi na msumbufu?
Mchokozi na msumbufu. Mchokozi ni yule mtu mwenye anakushinda akikusumbua.
Mchokozi anashinda ikusumbua sumbua.
Mchokozi ni yule mtu mwenye ambaye ako na ile kale ka spirit tu, lazima achokoze huyo mtu na lazima amtendeki kitu, unaona. But ule mtu msumbufu ni ule unamwambia hapana, lakini bado tu ako pale ana insist, ana insist, anasumbua sumbua.
Anasumbua sumbua. Woi.
Mtu ambaye give up.
Hivi unaweza kukumbuka swali yangu ya kwanza ambayo nilikuuliza?
Swali ambalo uliniuliza kwanza ni nilianzaje wimbo na ni nini ilini inspire.
Sijui kama umepata mtu ama imekuwaje, uko na mtu kwa nyumba ama ni aje? Twende kazi. Tusije tukarusha mawe kwa wenyewe bana.
Hilo swali.
Ndio wengi wanaiepea yangu ikikuja hapo atakaye kuulizwa ile.
Okay, yes, inakuanga private and confidential. Mimi nasema niko na mtoto mmoja.
Eh?
Yeah, I have one son. Okay, siko engaged bado. Lakini niko na mtu.
Bado sijaelewa. Yaani baba ya uko na mtoto mmoja.
Yeah.
Babake yupo? Ndio mko naye mpaka sasa hivi?
Baba yake yupo, lakini as a life story, okay, it's a personal story, but inaweza kuwa poa nikishare na any other lady mwenye ako hapo nje.
Yeah.
Having a child, it's not a curse. Ama si ati ni makosa kupata mtoto, kwa sababu that child is very innocent, hajui anything chenye you two you had. So yes, niko na mtoto, but it doesn't mean that nafaa nikuwe na baba mtoto. Baba mtoto wangu yupo, hajafa, Yuko hai mzima kabisa. Nashukuru Mungu kwa sababu it's a life lesson. Yeye yuko na familia yake and I respect that. Alishapata familia. Mimi naye naamini Mungu napata familia yangu. Naweza kuwa okay, unaweza kuwa uko na mtoto then unaanza kujiforce kwa huyo mtu ati now because I have a child sina mtu mwenye atanisupport, ni yeye tu atanisupport. No, God is there and huwa anasikia kilio cha kila mtu na ako na reason ya everything yenye huwa ina happen kwa life yetu. Once umepata huyo mtoto you are two, but once umepata amesikia uko na ujauzito anakutoka. Sijielewa ni nini huwa ina happen hivyo, na sijielewa kwa nini wanaume huwa wanaruka that part ya now this is my responsibility.
But sio wanaume wote.
Okay, sinasikia si wanaume wote. Like kuna wale few wana take that responsibility hata kama hawako pamoja na the mother of the kid, ana support. Na kuna ule mwenyewe ata take care of that family, wako pamoja. Na kuna yule mwenyewe ataenda na akiendaga kabisa. In my case, yes, alienda akiendaga, but I thank God. Hiyo ilikuwa life lesson. Unaona? Never give up. Once uko na mikono mbili na miguu mbili, you can do everything. Mimi nimesimama na mtoto wangu ever since. Nimekuwa the breadwinner, nimekuwa everything to my son with the support of my mom. So usiwahi lose hope ati umepata ball now you want to do the abortion. No, usiwahi fikiria that thing. A child is a blessing from God and you should take that. A child is a blessing from God. Na wao watoto ndo unaonaga huo mtoto anakuja anakuwa someone mkubwa kabisa, prominent person in future.
Yeah, mtu mkubwa sana. Yeah.
So never give up. Keep on pressing on and everything will be all right. Keep that child close to you. Na umlee kama wewe ni mama, you're a single mother, take care of that child as a dad and as a mom. Kuna wanaume huko hivyo nje, they are always proud of single parent. Na wata take that responsibility as a man na take care of that child as his own. So I'm so happy that I have someone, hata kama we are not yet married.
Na ngoja. Juu najua umesema ako hai, ndio baba mtoto wako, kwa sababu ataenda kuona interview.
Yeah. Yeah.
Na akiona interview alafu imguze moyo aseme nataka kukurudia kuja kuomba msamaha, utamsamea?
Okay, mimi nitamsamehe lakini kurudiana hapana.
Hapana, ukisamea mtu unarudiana sasa kwa sababu nini ingine? Unasamea mtu kabisa?
Nikimsamehea, okay, nikimsamehea turudiane, hiyo ni kama nimeingilia familia yake ambayo alioa.
Walishaoa?
Yeah, he has his own family.
Allah. Ololo.
Unaona?
Aha.
Alishaoa, so hakuna venye ninaweza.
Kumaanisha hata yeye ame move on na life yake tu.
Alisha move on na life yake, so hata mimi na move on na life yangu. Yeah. So ukisamehea mtu unaitoa na unaitoa kabisa. If he wants to support the kid, mimi sina shida na hiyo kabisa kabisa. But kurudiana
Na vipi kuhusu Caleb Koyo? Maana naona Caleb Koyo na mtoto wako kidogo pale wanapendana sana, inakuwaje hapa hivi? Kuna mpango hivi ama?
Caleb Koyo walisikizana tu na wakashikana kimoja. Hiyo ni urafiki tu, lakini ile tu mimi naona hapana.
Hawezi date msanii kwani? Hawezi date na msanii?
Kudate msanii, okay, si mbaya kudate msanii, but sijui nitaiwekaje. But mimi personally, kama niko na mtu hakuna vile naweza enda tena nianze kuchezea mtu mwingine. Hiyo itakuwa ni kama najichanganya mimi mwenyewe, unaona? So it's just a stand yenye, ama it's just a discipline yenye mimi nimejiwekea. Kama it's a yes, it's a yes, ni yes na huyu. And if it's a no, it's a no, it's a no.
Na jambo la mwisho basi tukimalizianga, unaweza penda kuambia watu mafans wako pale hivi kidogo kidogo na wasanii wenzako tukimalizianga.
Jambo ambalo naweza penda kuambia ni kama uko na talent, usiache talent yako ipotelee hivyo. At least use your talent to praise God and to minister and to give people the word of God through your talent, that is singing, Ama maybe preaching, any talent yenye uko nayo usiache ipotelee vile. Kitu ingine naweza penda kuambia, in case of any challenges ama uko na nini yoyote ambayo unapitia, just call upon God and he will be there for you, kwa sababu yeye tu ndo mwenye hawezi acha mtu na hawezi kuacha. Marafiki zako wote wanaweza kuacha, familia yako inaweza kuacha, but God hawezi kuacha. Once uko chini, lazima atakuinua na maadui zako wataibika. Yeah, na ukitaka kunipata utanipata pale Facebook. Facebook page yangu ni TABBY PRAISE. Instagram ni TABBY PRAISE 254. TABBY PRAISE, Twitter ni TABBY PRAISE 254. Pia WhatsApp utanipata. Yeah.
Huyu amekuwa ni TABBY PRAISE ndani ya Pango la Story, nyumba ikiwa ni Sanaa Sector the Ray of Artists. Tunakushukuru sana wewe mtazamaji wetu ambao unatufuatilia kila siku pale kwenye mtandao wetu wa Facebook, kila mahali, yani social media zote, yani kwa mpigo zaidi. Shukrani zaidi, baraka tele tele. Na shukrani pia kwa behind the cameraman ni nani basi? Lenson Kabole Musa Opeiwa. Yani mwenyewe pale anafanya vitu kinaenda wazi wazi na tena safi safi kwa mpigo zaidi. Na kuacha na kauli moja basi, usicheze na nini na bafu chafu, inaweza kufanya mambo mbaya sana yani wewe. Kwa mpigo zaidi. Niite nani? Jerry Patron, mtu wa kuchinja chinja na ache kihangaika. Peace.